Mfumo wa haki kuendesha siasa za nchi hii. Ruto alidai kwamba mfumo wa haki nchini unatumiwa kuwahofisha wanaopinga serikali. Naibu Rais aliyesema hayo huku mfanyabiashara wa Uturuki Harun Aydin aliyekamatwa jana akiendelea kuzuiliwa, ambapo mawakili wake wanashutumu serikali kwa kuwanyima haki ya kumwona mteja wao. Mwanahabari wetu Ben Chumba anatuarifu zaidi.
Siku moja baada ya mwekezaji kutoka Uturuki Harun Aydin kukamatwa baada ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa Wilson Airport kutoka Uganda, Naibu Rais William Ruto aliwaongoza wanasiasa kuwashutumu baadhi ya maafisa wa serikali kwa kutumia vibaya mamlaka.
Us not use the criminal justice system to drive our politics. Let us use ideas, programs and policies. Let us compete. Ndio tuweze kuona ya kwamba the best ideas are the ones that will guide our country into the future.
Akiongea wakati wa ibada katika kanisa Katoliki la St Joseph huko Karagita, Naivasha, naibu rais alidai kwamba viongozi na wawekezaji wanaomuunga mkono sasa wanalengwa na kudhulumiwa na mfumo wa haki.
Mashindano, malumbano dhidi ya viongozi kwa mambo ambayo hayamfaidi mwananchi mdogo inaturudisha nyuma. Watu wengi wameshughulikiwa kwa njia tofauti. Kuna wenye wametolewa katika nafasi zao za uongozi, wengine wamepelekwa kotini kwa mambo ambayo sio ya kweli.
Matamshi yake yalikaririwa na wabunge na maseneta walioonya maafisa wa serikali dhidi ya kutumiwa kwa visasi vya kisiasa.
Sisi wote Kenya hii.